Kuu, leo bwana tuko na mabingwa wa mbegu za mahindi seedco, lakini nafurahi zaidi tupo na mwenzangu Kabaka ambaye tumefanya naye darasa moja SUA, lakini leo yupo hapa. Kabaka, umetembelea leo, nadhani kuna vitu umeviona, lakini unafahamu saizi kwamba kilimo ni fursa.
Naam. Kabisa.
Na unawashauri nini watu wanaotuangalia?
Kiukweli binafsi kwanza nikupongeze sana maisha yako.
Ndio. Nashukuru.
Sawa eh? Yaani kiuhalisia kutoka moyoni binafsi nimejifunza vitu vingi kutoka kwako.
Ndio.
Sawa eh?
Nashukuru.
Nimekuwa na kufuatilia kuanzia unavyoanza nyuma na hapo ulipofikia, much respect. Nimejifunza vitu vingi. Kuna kitu cha ajabu sana ambacho umenielekeza
Ndio. Sogea, sogea.
kama horticulturist, lakini nimesema wewe umeenda in advance eh? Hicho kilimo cha nzi, Ufugaji wa nzi.
Ufugaji wa nzi. BSF, Black Soldiers Flies.
Yeah, kiukweli ni project ya kitofauti. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka wajifunze kilimo au wale wenye nguvu ya kutoa support, kiukweli wakija kwako wakakupa backup kidogo, sawa eh? Nadhani unaweza kufanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya jamii.
Kabaka, kwanza nikushukuru. Unajua kuna wengine wakituona Kilimo Halisi wanajua ni matajiri, lakini Kabaka amewarahisishia kwamba sisi ni watu ambao tukipewa support tutafanya vizuri zaidi.
Yeah, sure, sure.
Tunatamani mkituangalia sisi timu yetu hapa Kilimo Halisi, sikai peke yangu. Na mtu mwingine akija nikijiunga kwenye group jamaa atapata hela. Mimi nyuma yangu kuna watu zaidi ya 20 30 ambao nakaa nao. Wanapata hii elimu na ndio mara nyingi nyinyi mnanipigia simu nataka kijana mwenye uzoefu wa kilimo, ndio hao ambao tunawatoa. Kwa hiyo nahitaji nipate nguvu kwa ajili ya kuwaendeleza. Kabaka, hapa nikwambie kitu kimoja ambacho ni surprise. Mara ya mwisho Kabaka ilikuwa ni mwaka gani? Tumekaa mwaka mzima hajakutana.
Yeah.
Hajakutana toka mimi kwenye hii kampuni sio nakupa pesa nyingi sana.
Tangia mwaka jana 2000
Sasa hivi analipo kwa dola. Na usio analipo kwa dola. Kabaka mara mwisho nilimwambia Kabaka mimi nataka nitengeneze uwanja wa mpira. Kabaka aliniambia una mawazo kama vile hautakufa.
Yeah. Yeah, sure.
Of course. Sasa hivi tuna uwanja, ila namwambia Kabaka uwanja nimetengeneza, nafahamu siwezi kuishi miaka mingi, ila najua kuna watu watakuja kufanya, watakuja kuutumia.
Yeah, kutumia
Kwa hiyo ni kitu kizuri unachofanya, kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu.
kabisa.
Umeona ile eneo ambayo naifanyia kazi ni eneo kubwa, lakini najua siwezi kufanya peke yangu, tupo wengi, si ndio? Kwa hiyo ndio maana hata kwenye maendeleo mimi mtu akiniambia una mafanikio gani, cha kwanza ni kuwafikia watu wengi, lakini pia kuwahudumia watu wengi.
Kabisa kabisa.
Lakini maendeleo ambayo nitakuja kujivunia baadaye nikiweza kuwabadilisha watu wengi waweze kujiajiri kupitia kilimo, lakini waweze kuzalisha chakula ambacho ni salama, wale vizuri.
Kabisa.
Of course kwa vijana kama hao wakipata ajira, sisi kwetu tunakuwa tunafurahi. Mimi Kabaka nakushukuru, naamini utakuwa balozi mzuri.
Yani
Na mimi pia nitaendelea kujifunza kutoka kwenu ili niendelee kutoa elimu ifike mbali zaidi.
kwa kweli.
Tumesoma darasa moja, lakini kuna vitu Kabaka anavijua vingine na vingi zaidi na mimi najifunza kutoka kwao kwa sababu ana experience afanya kwenye kampuni nyingi. Mimi mpaka saa hizi ndege ambayo nishapanda ni of course kunguru huwezi kupanda, ila huyu kijana ni mwewe.
Mwewe.
Ndege ambazo anapanda amejaza passport. Yaani ni mtu ambaye muda kwamba rubani akikosea kidogo anaweza kaenda kutua mbinguni kwa sababu kapanda ndege nyingi, lakini si ndege ya jabali. Kwa hiyo anajua vitu vingi, alikuwa East West, ameenda seedco. Na kuombea kama yule mwenzetu Deo yuko wapi?
Leo yuko Ghana.
Yupo Ghana. Kuna mwanetu mwingine yupo Ghana. Shemu yuko wapi?
Shemu yuko Marekani.
Kuna mwanetu mwingine yuko Marekani, ni darasa moja hilo. Kwa hiyo mimi ndo kidogo nafuga nzi. Kwa hiyo vijana wanakuja kunicheki hapa kidogo, mimi nashukuru. Ila niletee watu waku.
Umetisha.
Umeelewa?
Kiukweli eh. Serikali kuangalia kwa jicho la tatu Na wadau wengine ambao wana uwezo wa kufanya chochote kwenye hii project.
Na wadau. Labda ndoto yetu kubwa sisi, hichi tunachofanya kiwafikie watu wengi. Ndio maana unajua watu wengi wanakuwa na group za kufundisha, lakini anasema baada ya miezi mitatu ulipie tena. Sisi tuna group mtu akilipa 30,000 Kabaka ni milele, haji kudaiwa tena.
Sure.
Tunataka tutengeneze familia, uwepo kila siku. Tunapata simu nyingi sana, pigia, naomba nielekeze kitu fulani. Tumeona hatutaweza, tutachoka, japo sisi sio mwandambo, tutachoka. Kwa tunachokifanya, tuwe na group hiyo rahisi kuelekeza. Asante sana, nashukuru.